Sisi tunasaidia Tanzania, serikali ya Tanzania kuhakikisha wamama hawakufi wakati wanapopana uzima.
Ni baadhi ya vituo vya afya vya mama na mtoto vilivyojengwa katika mkoa wa Simiyu ikiwa na lengo la kuhamasisha kina mama kujifungulia hospitalini kupitia mradi wa Uzazi Uzima unaofadhiliwa na shirika la afya la Amref. Mganga mkuu wa mkoa wa Simiyu Daktari Bonifasi Marwa anasema miundombinu hiyo imesaidia kwa kiasi kikubwa wazazi kutumia vituo vya afya kujifungua.
Yalikuwa si mazingira ambayo ni rafiki, kwa maana kwamba yalikuwa ni mazingira ambayo hayatunzi usiri wa kina mama wanapokuwa wanakwenda kujifungua. Kwa hiyo imejengwa miundombinu mizuri ambayo mama anavutiwa kwenda kujifungua.
Mkakati wa wadau hawa wa maendeleo ni kuhakikisha anaboresha afya za wananchi haswa katika maeneo yenye uhitaji nchini.
Miradi yetu inalenga kuangalia maeneo yale ambayo yana uhitaji sana wa huduma za afya, lakini pia maeneo ambayo yanaathirika sana na magonjwa na matatizo mbalimbali ambayo yanasababishwa na afya ambayo sio sawa au hawapati mahitaji ambayo yanaweza kuwafanya waishi kwenye maisha ambayo ni bora.
Serikali ya Tanzania kwa sababu sisi tunasaidia Tanzania, serikali ya Tanzania kuhakikisha wamama hawakufi wakati wanapopana uzima. Ndio maana ya hii uzazi uzima.
Matokeo chanya yanaelezwa kuwepo katika miradi hii kupitia wanufaika hawa.
Mgonjwa anakuja kujifungua au mgonjwa anakuja kutibiwa hapa, anakuja tena lazima aje tena achote ndoo ya maji. Lakini sasa hivi Amref wametuletea mradi wa maji. Maji ni ya uhakika.
Kumsindikiza mama kwenda kuanza kliniki, awali tulikuwa tunaona ni jambo ambalo ni la kawaida, lakini kumbe unapomsindikiza mwenzi wako, baadhi ya matatizo alionayo utaweza kuyajua.
Kuwepo kwa miundombinu hiyo ikiwemo miradi ya maji itasaidia kuondoa changamoto zilizojitokeza awali, ikiwa ni mradi uliotekelezwa kwa miaka 4 mkoani Simiyu. Sharifa Suleiman wa Star TV.
Bofya kitufe cha subscribe kisha gusa alama ya kengele kupata taarifa za Star TV muda wote, wakati wowote.